الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. حماة الإسلام وحراس العقيدة، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhadhara wetu uliopita kichwa chake cha habari ilikuwa annisyanu mina shaitan, ugonjwa au maradhi ya kusahau. Haya maradhi ya kusahau yanatokana na adui yetu mkubwa shaitan al-lain ambaye ni jini. Tukawa tumeuzungumzia huu ugonjwa kwa kirefu zaidi. Ama kwa siku ya leo tunaendelea na sehemu yake ya pili, kukuonyesha kwamba haya maradhi yaliwatokea hata karne zilizopita, umma za watu bora waliopita, wakiwemo na manabii alayhimu salatu wassalam. Huu ugonjwa uliweza kuwapitia, lakini unapokuja kwa manabii wao wanapata isma, wanapata ulinzi wa kuepukana na haya mambo ambayo yanawakuta binadamu wa kawaida, kwa sababu wao ni maasumun, wana ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu unaowazuia kuyafanya baadhi ya mambo ambayo ni mambo ya kibinadamu. Ama kwa siku ya leo tutatoa mfano mmoja kwa nabii mmoja mtukufu, nabii mwema ambaye ni Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Namna gani Ibilisi aliingia kati ya Nabii Yusuf na moja katika watu wake katika kupandikiza haya maradhi ambayo ni maradhi ya kusahau. Alafu mwisho wa muhadhara kabisa tulete wikaya, nini kinga, nini dawa, nini suluhisho la haya maradhi ya kusahau. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ma jara ma jara, baada ya kutokea aliyotokea, sote tunafahamu kwamba kisa ni kirefu, kinapatikana katika surati Yusuf, ni sura ya 12 min awwaliha ila nihayatiha, kuanzia mwanzo wake na mpaka mwisho. Tunachukua sehemu ambayo tunaihitaji. Baada ya kuwa Nabiyullah Yusuf hakuweza kukubaliana na Bi Zuleikha ambaye alikuwa ni mke wa waziri, na huyu waziri huyu alikuwa ni Sayyid Yusuf, bosi wake Yusuf alayhi salatu wasalam. Baada ya kushindana na Bi Zuleikha, Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam aliingizwa jela bid'a sinin, miaka ya kutosha. Ikhtalafa almuarrikhuna fi iddat as-sanawat allati makatha Nabiyullah Yusuf fi sijni. Wanawachuoni wa tarehe wameweza kukhtilafiana kwa riwaya mbalimbali kuhusu miaka ambayo Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasalam aliyokaa jela, lakini ashahidi ni kwamba Nabiyullah Yusuf alikaa jela kwa muda mrefu kwa sababu ya tukio la fitna lililoweza kumtokea kama mtihani kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Alipofika jela Yusuf alikutana na wafungwa wenzake, na kila mfungwa alikuwa na tatizo lake na shida gani iliyomfanya aweze kuingizwa jela. Lakini pia Nabiyullah Yusuf katika vipaji alivyopewa na Mwenyezi Mungu alikuwa ni alimu rua, alikuwa ni mwanawachuoni wa kufasiri ndoto. Moja katika wale wafungwa alikuwa ni wafungwa wawili, akamtaka Yusuf amfasirie ndoto zake. Nabiyullah Yusuf akamfasiria ndoto zake wakiwa jela, lakini Yusuf akamwomba malipo. Maadam nimekufasiria ndoto zako na ndoto zako zinaonyesha wewe utakuja kutolewa jela, utarudishwa kwa mfalme, utarudishwa ikulu kwa mfalme kwenda kumhudumia mfalme. Utakapokuwa umeachiwa huru, nikumbuke kwa mfalme uweze kunitetea na kusema kwamba Yusufu kule jamani alionewa, Yusufu hana hatia, aachiliwe huru. Watalaba Nabiyullahi Yusuf ila sujin alladhi dhanna biannahu sayanju min alqatli. Nabiyullahi Yusuf alimuomba yule magereza mwenzake, yule mfungwa mwenzake ambaye alidhani kuwa ataokoka na adhabu ya kifo kutoka kwa mfalme, wayaudu likhidmati lmalik, Na kurudishwa ikulu aweze kufanya khidma na kumhudumia mfalme. An yadhkurahu inda malikihi. Nabiyullahi Yusuf wakafanyiana agreement, muwafaka, makubaliano. Wewe unatoka, ndoto zinaonesha utatoka, na kweli alitoka. Utakapofika kule, basi nikumbuke kwa bosi wako, nikumbuke kwa mfalme, unitetee na useme kwamba hadharani, jamani, Nabiyullahi Yusuf kule hana hatia, aweze kuachiliwa huru. Nini kilitokea? Fa ansa shaitanu hadha al-insan an yadhkura limalikihi nabiya Allahi Yusuf, famakatha Yusuf fi sijni bid'a sinin. Pale pale shaitan, fa ansa shaitan, shaitani akamfanya huyu aliyekuwa mfungwa asahau bid'a sinin, miaka mingi akasahau. Uone sasa Iblis, jini, shaitani anapokuwa amekupandikizia ugonjwa wa kusahau, unakaa miaka unamsahau Mwenyezi Mungu, unasahau familia, unasahau wazazi, unasahau mke, unasahau watoto, inafikia unasahau alwafaa, wema uliotendewa. Unasahau wema uliotendewa kwa sababu ya maradhi mabaya, mabovu, machafu uliopandikiziwa na nani? Na shaitan laanatullahi alayhi. Huyu mfungwa alivyofika nje, alivyorudi ikulu kufanya khidma kwa mfalme, fa ansahu shaitan, shaitan akamfanya sahau. Famakatha Yusuf fi sijni bid'a sinin, Nabiullahi Yusuf akakaa ndani ya jela miaka mingi sana. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu katika surati Yusuf, waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, katika wale wafungwa wawili waliokuja kutaka ndoto zao zifasiriwe kwa Yusuf, Yusuf akamwambia yule ambaye atakayefunguliwa na kuokolewa, akamwambia idhkurni inda rabbik. Arrabu huna bimaana rabbul bait au rabbul aila au rabbu sharika. Hapa inda rabbika, huyu sio rabbi Mwenyezi Mungu, hapa ni rabbi ambaye ni munasaba ya kiongozi wa nyumba au wa familia au wa shirika fulani. Nabiullahi Yusuf akamwambia idhkurni inda rabbik, unikumbuke kwa bwana wako, unikumbuke kwa mfalme. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, shaitani akampandikizia maradhi ya kusahau, akamfanya asahau dhikra rabbihi, kumkumbusha mfalme kwamba Yusuf kule ndani ya jela hana hatia wala amefungwa kwa sababu zisizokuwa na msingi. Shaitani alivyomfanya huyu mfungwa aliyeachiwa huru aliyekuwa na Yusuf ndani ya jela, shaitani akamsahaulisha miaka mingi sana. Falabitha fi sijni bid'a sinin, Nabiyullah Yusuf alayhi salam akakaa jela miaka mingi ya kutosha, kwa sababu yule angeliweza kumtetea kwa mfalme, angeliweza kumtetea kwa bosi wake, angeliweza kumtetea mbele ya vyombo vya dola, mbele ya vyombo vya habari. Shaitani alimsahaulisha miaka mingi sana. Ni surati Yusuf sura ya 12 aya ya 42. Tayib. Wa idha tamakkana shaitanu tamakkunan kulliya, shaitani atakapomakinika ndani ya mwili wako wewe Muislamu au mwanadamu, akamakinika ndani ya roho yako, akamakinika ndani ya akili yako, akamakinika ndani ya kiwiliwili chako, tamakunan kulliyan, akakaa akapata kituo, akapata ngome, akapata makazi, fa innahu yunsihi Allahu bilkulliya, huyu shaitani anamfanya huyu mwanadamu amsahau Mwenyezi Mungu bilkulliya, definitely, moja kwa moja. Bilkulliya bimaana definitely, moja kwa moja. Kwa ni kwamba huwa tunawaambia Waislamu kila mmoja ajikite kwenye ibada, kila mmoja ajikite kwenye adhkari, ibada tofauti, adhkari tofauti, ili kuepukana na huyu ugonjwa wa shaitani, kwa sababu Iblis shaitani laina ambaye ni jini, idha tamakkana kuliyan, atakapomakinika akapata ngome ndani ya maisha yako, ngome ndani ya roho yako, ngome ndani ya akili yako, fa innahu yunsihi llahu bilkuliya, anamfanya mwanadamu kumsahau Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mwanadamu anamsahau Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Qala taala, na ushahidi akasema Mwenyezi Mungu, istahwadha alaihim shaitan. Hawa ni wanafiki wanakusudiwa hapa katika Suratul Mujadala. Istahwadha alaihim shaitan, shaitani hawa amewatawala, jini limewatawala, Iblis amewatawala. Fa ansahum dhikra Allah, Baada ya kutawaliwa, kwa sababu duniani kuna mamlaka mbili. Kuna mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake za Mwenyezi Mungu ambazo ni Qur'ani na Sunna, na kuna mamlaka ya upande wa kushoto, tuseme mrengo wa kushoto, ambao ni mamlaka ya shaitani, ni mamlaka ya Iblis, ni mamlaka ya kijini, ni mamlaka ambayo ndani pia humo mna sheria zao ambazo ni sheria khabithi, ni sheria chafu za kuwatoa watu kwenye mfumo na mamlaka ya Mwenyezi Mungu na kuwaweka kwenye mamlaka ya kishaitani, mamlaka ya kishirikina na kumsahau Mwenyezi Mungu. Faqala ta'ala fa ansahum dhikra Allah. Shaitani baada ya kuwatawala, kuwatawala vipi? Kuwatawala akili zao, nyoyo zao, maisha yao, viwiliwili vyao. Fa ansahum dhikra Allah, akawafanya shaitani hawa binadamu wamsahau Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbu shaitan. Neno shaitan katika aya hii limekuja mara tatu. Katika aya moja neno shaitan kararahu Allahu thalatha marat, Mwenyezi Mungu akalikariri mara tatu kuonyesha ubaya na uzito wa maradhi haya mabaya mazito yanayotokana na shaitan al-lain. Ulaika hizbu shaitan, hilo ni kundi la shaitan. Hao wanaomsahau Mwenyezi Mungu, waliokubali kutawaliwa na Iblis, waliokubali kutawaliwa na shaitan. Ulaika hizbu shaitan, hao ni kundi la Ibilisi. Ala, kwa hakika, inna hizba shaitani humul khasirun. Kila siku kundi la shaitani lilenye kupata hasara fi dunya wal akhirah, duniani maisha ya kiimani, maisha ya kiibada, maisha ya kibiashara, maisha ya ndoa, maisha ya kaburini, hadi siku ya Kiyama utakapokuwa umetawaliwa na shaitani, ukapata bahati mbaya ukaingia katika chama chake na mamlaka yake na serikali yake, akakusahaulisha, akakufanya umsahau Mwenyezi Mungu, fa anta minal khasirin, jua wewe umepata hasara fi dunia wal akhira. Kwa maradhi haya ya kusahau, utaanza kusahau mdogo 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 mdogo, utakuja kujikuta sasa hata Mwenyezi Mungu mwenyewe umemsahau. Ni Suratul Mujadala, sura ya 58 aya ya 19. Tayib, nini sasa mtu afanye?